Umenielewa? Wachukue ule ushahidi, waone, wakiona namba sio ya Mwijaku warudi hapa watuambie walikuwa kwa nini wameamua kumdhalilisha. Lakini kama ni Mwijaku mwenyewe, mimi na uhakika, umenielewa? Kwa sababu vitu havidanganyi katika maisha, vitu havidanganyi. Ukweli unabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa nini? Uongo. Na ndio maana unajua kama vile wale wadada wawili tofauti, vyuo viwili tofauti, ila walikuwa marafiki kwa sababu wanakaa hosteli moja. Umenielewa? Na mwisho wa siku mmoja wapo alipangiwa nini? Chumba. Umenielewa? Na akamtambulisha kwa rafiki yake kwamba yule ni mpenzi wako.
Shemeji yako.
Na kwa hiyo wewe ni shemeji yako. Mwenzie akaingia tamaa. Mwijaku mwenzie
Aliingia tamani nani sasa? Mwenzie au Mwijaku?
ngoja sikiliza. Yeye Mwijaku amekuwa balozi wa kishetani, ameenda kushawishi influencer wake, ameutumia vibaya. Si umenielewa?
Mwanadada ameingia tamaa.
Ngoja, Mwijaku yeye alichokifanya kaingia na roho ya kishetani, kaenda kushawishi watoto wa chuo. Umenielewa? Na mwisho wa siku yeye Mwijaku ana kipato, kashawishi na yule dada akanogewa. Umenielewa? Kwa sababu wale wadada sio wazuri.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Yes, bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media popote pale ulipo, ni wakati mwingine tena tunakuletea yale ambayo yanajiri kwenye mitandao ya kijamii. Mbele yako ni Uchebe, au sio bwana? Kwa nini tupo naye live hapa kupitia Maks Media, au sio bwana? Ishu kubwa ni kuhusiana na wale watoto wa chuo ambao wamepigana au wamemdhalilisha mwanafunzi mwenzao kisa tu mwanaume, na inasemekana kwamba ambaye ametajwa katika kisa hicho ni Mwijaku. Mwijaku huyu ambaye tunamfahamu, ambaye anasema umepoa, au sio bwana, chawa, kama ambavyo yeye anajinadi. Sasa tupo na Uchebe hapa, analizungumziaje hili yeye kama mwanaume? Je, inaruhusiwa mwanaume kuwa na michepuko ukiwa kwenye ndoa au kuna kitu gani ambacho tunatakiwa tujifunze, na sisi kama wanaume tunatakiwa tufanye kitu gani? Tupo na Uchebe hapa. Mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa, niko vizuri kabisa.
Poa kabisa. Uchebe.
Yeah, muda mrefu nilikuwa nimekumisi bwana Maks Media.
Tupo
Yes, okay, vizuri sana. Ngoja nielekee kwenye mada. Mada kubwa hapa iliyopo ni kuhusiana na Mwijaku, yule influencer. Sawa, na wale watoto wa chuo wawili ambao walikuwa wamepigana kwa ajili ya Mwijaku.
Okay.
Mimi kwanza binafsi ningependa nianzie kwenye issue ya wanachuo afu then nimalizie na Mwijaku kuwa na michepuko.
Okay. Wanaume wenyewe.
Yes, mimi niseme tu kwamba mimi binafsi kama serikali yetu ina kazi ya kufanya, ina kazi ya ziada ya kufanya. Kwa sababu gani? Hawa watoto wetu wa chuo, hawa dada zetu ambao wako chuo, hawa wanatufelisha sana. Hawako serious na wanachokifuata. Wanaaga kutoka nyumbani, wanaenda vyuoni bila kujali mazingira waliotoka. Wanafika vyuoni wanafanya mambo yao. Hii si sawa. Na inawezekana wazazi wapo katika mazingira magumu. Amepigana kufa na kupona, ameuza mboga, ameuza maziwa, wengine wameuza mashamba kwa ajili yake ili apate elimu, kwa sababu mtoto amefaulu kwenda elimu ya juu. Alafu mwisho wa siku anafika kule anakuwa yuko busy. Tumeona sisi, mimi niko hapa Dar es Salaam. Umeelewa? Na sio Dar es Salaam tu peke yake, mimi nimezunguka mikoa mingi. Mimi ni influencer wa mpira. Umenielewa? Kwa hiyo ninapokuwa influencer sometimes napata nafasi ya kuzunguka mikoa mingi sana. Napata hiyo chance ya kuweza kutembea sehemu tofauti tofauti na kuangalia nini kinaendelea. Sasa unaenda sehemu nyingine unakutana, yani tunaenda sehemu za starehe, tunakutana na dada zetu wengi sana. Wengi.
Lakini sio wote.
Ndio maana nimesema wengi. Wengi wao hawajui wajibu wao. Umenielewa?
Kuja kufanya nini?
Wameenda chuo kufanya nini? Sasa ndio maana yanakuja kutokea haya. Kwa sababu gani? Nazungumza hivyo kwa sababu ili swala lisipokemewa hatutapata wakina Ummy Mwalimu, hatutapata Dr. Samia, hatutapata Dorothy Gwajima na wengineo. Umenielewa? Kwa mfano Halima Mdee hatutawapata. Sasa kama tuweze kulitazama taifa linatakiwa liwe katika msimamo gani, mwisho wa siku tutakuwa tunapoteza ya kwamba sifa ya mwanamke anaweza kawa kiongozi kama tunakuwa tunashindwa kudhibiti mapema, kwa sababu dada zetu sasa hivi wamekuwa ni changamoto na wamekuwa ndo sehemu ambayo sehemu za starehe wamekuwa ni wengi sana.
Unaweza wanaenda kufanya nini?
Ndio wengi ndio hao dada zetu wa chuo, wengi unawakuta ni madanguro. Umenielewa? Hao madada poa sijui wa kujiuza sijui nini na nini. Wengine wameajiriwa kabisa wanafanya kazi za baa. Umenielewa? Wanaaga kutoka nyumbani, baba na mama wanajua mama, baba, wadogo, kaka, dada wanajua kwamba dada yetu yuko wapi? Chuo. Mwisho wa siku ameishia kuuza baa. Umenielewa? Wanaishia wanavuta mashisha, si wanakunywa pombe kali, haya majaga masta si nini. Yaani usishangae kuona sasa hivi tunazalisha kizazi kibovu kutokana na hawa dada zetu.
Okay. Unahisi sababu inakuwa ni nini hadi hao wanafunzi wanaaga nyumbani kwao kwamba tunaenda chuo, wakishafika kule tu kama hivyo ambavyo unasema, tatizo linakuwa lipo wapi?
Umenielewa?
Je, ni ukosefu wa fedha, wanatafuta hela au maisha yao yapo vipi?
Dada zetu wameingia kwenye ulimwengu wa kishetani zaidi.
Tamaa
Wameingia kwenye ubalozi wa shetani. Sio ni tamaa, ndio hizo tamaa ndio unazosema kwamba ukishaingia kwenye ulimwengu wa kishetani hiyo umeibeba tamaa. Umenielewa? Ndio maana tunasema wewe unatoka nyumbani. Umenielewa? Unajua kabisa familia yako umeiacha katika mazingira gani. Unafika huku unaungana na mtu ambaye ametoka mazingira fulani, naye anakushawishi twende sehemu fulani tukafanye hivi, tuvae si nguo fupi, tuwe tumiliki iPhone, tumiliki si vitu vyenye gharama, ambao wewe mwenyewe unajijua uwezo huo huna.
kwamba walikotoka hawana uwezo.
Uwezo huo huna. Halafu wewe unaenda kutafuta hivyo vitu. How comes? Soma. Ukishasoma ukiajiriwa, mwisho wa siku leo Mama Samia unaweza ukamwambia masuala ya iPhone.
Hauwezi.
Ummy Mwalimu unaweza ukamwambia masuala ya iPhone.
Hauwezi.
Dorothy Gwajima unaweza kumwambia masuala ya iPhone. Anaona ni vitu vya kawaida. Umenielewa? Kwamba mimi na elimu yangu, nina kipato changu, sasa hivi nikihitaji kufanya kitu fulani nitakifanya. Umenielewa? Sasa dada zetu wanakimbilia mafanikio kabla haja tafuta nyenzo au njia ya kupata hayo mafanikio. Ndio maana wanapita njia za shortcut. Ndio maana leo hii ushangai. Umenielewa? Mwanamke ndio hao wanaoanzisha kauli ya kwamba 50-50 sijui, au hii kauli ya kwamba hata usiponihudumia naweza. Umenielewa? Anaamini mwili wake ana uwezo kuutumia kupata kipato.
Kwamba anajua atapita njia ipi aweze kupata.
Yes, na ndio maana leo hii, umenielewa, hatuzalishi wasomi bora kutoka kwenye upande wa kike. Umenielewa? Asilimia chache sana tunaowapata. Wakati taifa lipo kwenye kupigania tupate wasomi wa kike na viongozi wa kike. Wao wengi wao wameingia sasa kujifanya kwamba leo hii ukiangalia, ukimchukua mtoto wa kike akikwambia nimemaliza chuo kikuu, mwambie huko hapa twende sasa tu apply kwenye field, haki ya Mungu utacheka.
Hawezi.
Hawezi. Unajiuliza amefanyaje hii mitihani yake na kupata kicheti cha nani cha chuo, ameipataje?
Digrii ameipata.
Umenielewa? Kafanya vizuri shule ya msingi, sekondari, form 5 na 6, ameingia chuo chenga.
Kwamba amefika kule amefanya mambo ambayo hayamuhusu.
Haya muhusu, mwisho wa siku anaishia kutembea na malecture.
Okay.
Umenielewa? Wanaingia kwenye mikataba sasa. Bwana mimi ni mzuri, si unajua najipodoa podoa. Bwana mimi ukinilala naomba basi nirahisishie kwenye matokeo nani kwenye mtihani majibu. Mwisho wa siku matokeo tunazalisha wanachuo nani wadada zetu wajinga. Wanarudi mtaani mzigo kwa jamii. Umenielewa? Tunasema kuna watoto wengi holela mtaani. Hakuna baba anayekataa watoto. Ila mazingira ya kukataa watoto inakuwaje? Mama amekuwa ni mzigo. Sasa huu mzigo ndo huu.
Okay.
Umenielewa?
Sawa, Uchebe sawa. Tumezungumza kwa upande wa watoto wa chuo, lakini pia kikubwa ni kwamba tulikuwa tunaangalia tunafanyaje. Vipi kwa upande wa mwanaume, huyu mwanaume ambaye amesababisha hiki kitendo cha mwanachuo kumdhalilisha mwanachuo mwenzao, tunaiwekaje? Je, ni sahihi kwa mwanaume kuwa na mchepuko ingali ya kwamba upo kwenye ndoa?
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Kitu alichokifanya Mwijaku, blaza wangu Mwijaku. Blaza Mwijaku amefanya kitu cha ajabu sana. Ovyo. Hakipendezi. Umenielewa? Sisi ni influencer. Umenielewa? Tunapokuwa influencer lazima tuwe mabalozi wazuri. Umenielewa? Tunakuwaje mabalozi wazuri? Ni namna vile ambavyo tunatakiwa tuwe kioo kwa jamii. Umenielewa? Sio kwamba mimi nimekuwa ni balozi, jamii inanitazama, nafanya vitu vya ovyo nyuma ya kamera na kwa haipendezi. Sasa hiki alichokifanya Mwijaku, sidhani kama amefanya kitu kizuri. Mimi binafsi nasema Mwijaku linatakiwa chukuliwe sheria.
Sasa hakuna ushahidi pale kwamba yeye ndo Mwijaku.
Sheria Sikiliza kitu kimoja. Zile video tumeziona. Umenielewa? Na wale wadada wanatamka kabisa, wewe na Mwijaku umetoka naye lini? Ilikuwaje? Mazingira gani? Mbona wewe unajua mimi na Mwijaku nipo naye vipi? Umenielewa?
Wakataja na hoteli ambao walikutana.
Yes, na hadi hoteli. Sasa kama wamefika hiyo hatua, ushahidi gani unataka?
Okay.
Ushahidi gani unataka?
Sawa, ni Mwijaku, ni Mwijaku yupi?
Umenielewa? Mwijaku mwigizaji, kuna Mwijaku mwingine. Umenielewa? Kuna Mwijaku mwingine. Eh? Ngoja, leo hii mimi ndio maana nimesema tunahitaji Dorothy Gwajima kama waziri wa afya. Umenielewa? Tunahitaji wa viongozi wa serikali, tuseme viongozi wa serikali, niombe tu viongozi wa serikali wajaribu kumuita Mwijaku.
Imesemekana kwamba ataitwa, ataenda kutolea ushahidi.
Yes, na kama ataitwa ni vizuri waangalie mawasiliano. Kama mnasema ushahidi haupo, waangalie mawasiliano, ile namba iliyotumika kuwasiliana na wale wadada ni ya nani?
Ah.
Umenielewa?
Yule dada yule ambaye alikuwa anampiga mwenyewe.
Wote wale wadada wawili si wana namba ya Mwijaku? Umenielewa? Zile message si zipo? Si zipo?
Sijui kama zipo.
Ngoja, si zipo?
Zitakuwepo kama
Ngoja kwanza, zipo. Watu kama wale kwenye swala la mahusiano, vitu kama hivyo hapo vipo. Umenielewa? Wachukue ule ushahidi, waone, wakiona namba sio ya Mwijaku warudi hapa watuambie walikuwa kwa nini wameamua kumdhalilisha. Lakini kama ni Mwijaku mwenyewe, mimi na uhakika. Umenielewa? Kwa sababu vitu havidanganyi katika maisha, vitu havidanganyi. Ukweli unabaki kuwa ukweli na uongo utabaki kuwa nini? Uongo. Na ndio maana unajua kama vile wale wadada wawili tofauti, vyuo viwili tofauti, ila walikuwa marafiki kwa sababu wanakaa hosteli moja. Umenielewa? Na mwisho wa siku mmoja wapo alipangiwa nini? Chumba. Umenielewa? Na akamtambulisha kwa rafiki yake kwamba yule ni mpenzi wako.
shemeji yako.
Na kwa hiyo wewe ni shemeji yako. Mwenzie akaingia tamaa. Mwijaku mwenzie
Aliingia tamani nani sasa? Mwenzie au Mwijaku?
ngoja sikiliza. Yeye Mwijaku amekuwa balozi wa kishetani, ameenda kushawishi influencer wake, ameutumia vibaya. Si umenielewa?
Mwanadada ameingia tamaa.
Ngoja, Mwijaku yeye alichokifanya kaingia na roho ya kishetani, kaenda kushawishi watoto wa chuo. Umenielewa? Na mwisho wa siku yeye Mwijaku ana kipato, kashawishi na yule dada akanogewa. Umenielewa? Kwa sababu wale wadada sio wazuri. Umenielewa?
Sio wazuri.
Sio wazuri, ni wa kawaida. Amin, lazima tuseme bwana. Umenielewa? Wale wadada ni wa kawaida.
Kwa sio wazuri wale.
Sio wazuri bwana, sio wazuri. Wewe mke wa Mwijaku na wale wadada yupi wapi wazuri?
Ah.
Mke wa Mwijaku na wale wadada nani mzuri?
Mimi sijui.
After mke wa Mwijaku ni mfanyakazi, anaingiza hela. Umenielewa? Leo wamejenga hadi gorofa, na naamini kabisa pale mkopo wa mwanamke umehusika, umekuwa na nguvu kubwa.
Umehusika.
Haya, wamefikia pale, afu leo Mwijaku anaenda kufanya vitu vya namna ile, mke wake anajisikiaje?
Okay.
Pisi kali kama ile pale.
Kwamba inaonekana kwamba mke wake hamlizishi Mwijaku.
Sikiliza, yani ipo hivi, ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Mwijaku ametumia vibaya uinfluencer wake. Leo ni balozi wapi? Silent Ocean. Ni balozi sijui wa Safi Bet. Umenielewa? Ni balozi si wapi? Wewe ni balozi mkubwa. Wale watoto hata miaka 25 sidhani kama amefika. Anaanza kuhangaika nao wa nini?
Washa umri
Ngoja kwanza. Ndio ubalozi huo.
Sasa si watoto wale si miaka 18, miaka 18 si watoto.
Anatushauri nini? Ngoja kwanza. Mimi ni influencer, ngoja kwanza sikiliza. Mimi ni influencer. Umenielewa?
Utembee na mtoto watoto wa chuo.
Sina hizo tabia. Umenielewa? Sina hizo tabia. Na siwezi kufanya hivyo vitu. Umenielewa?
Kwa nini huwezi kufanya hivyo?
Kwa nini? Kwa sababu najiheshimu. Umenielewa? Mimi ni influencer, ni balozi. Kwamba kama ni balozi lazima niutumie ubalozi wangu vizuri. Ushawishi wangu uko kwenye nini? Mimi ninashawishi watu kufanya ujinga. Watu wananitazamaje? Leo hii Mwijaku anaonekanaje?
Hivyo hivyo anapiga.
Ngoja kwanza, vitoto vidogo vya miaka sijui mingapi, mke wake anaheshima na mtu ambaye anaheshimika na kila siku anamsifia wewe si hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku anakuja kumzalisha na vitoto vidogo kama vile. Vitoto vyenyewe vinaonekana vimetoka vijijini juzi. Ndio maana vinaweuka na Mwijaku. Unamdanganya nani mtoto wa sasa hivi ambaye anajua yuko mjini hapa?
Watu wanasema labda huenda Mwijaku huwa anaenda kuokota pale bumu kwa watoto.
Sikiliza, inawezekana pia, umeelewa?
Kwamba Mwijaku anaokota
Ngoja, mimi nilisikia tetesi akaunti za Mwijaku anamiliki mama watoto. Unajua? Sasa inawezekana pia nako akaenda kuokota. Hilo nalo linaweza kuwa jambo.
Kwamba Mwijaku anaokota bumu.
Anaweza kawa anaokota kwa sababu akaunti zake zinashikiliwa na mke wake.
Oh.
Mimi najua hilo.
Akaunti za Mwijaku.
Akaunti za Mwijaku ziko na mama watoto.
Kumbe
Mimi ndo nakwambia, mimi najua Mwijaku sio mtu ambaye ni mgeni kwangu. Umenielewa? Mwijaku namfahamu A to Z na ndio maana nakuelezea. Ni mtu ambaye amenyanyuliwa na watu. Lakini mwisho wa siku umesikia Baba Levo amemsaidia sana Mwijaku.
kina Baba Levo.
Haji Manara amemsaidia sana. Mwisho wa siku mimi nachoamini, ulikuwa unaona kwamba anajipendekeza kwa Chief Goodlove. Na hizi ndio hizo hela zilizompa kiburi.
Oh, amepata.
Amepata kwa Chief Godlove, ameenda sasa kwa vitoto vya shule.
Kaokota
Mwenzie sijawahi ona, mimi naweza nikawa namzungumza hivi Chief Goodlove kwamba akahisi labda namsemea vibaya. Simsemi vibaya kwa sababu ni mtu ambaye tumeona yeye ana influence watu kupambana na kuwa na hela na kufanya mambo ya msingi. Lakini sijawahi fuatilia source income yake. Lakini Mwijaku nimeona akitumika kama chawa. Umenielewa? Anaenda uchawa wake kwa Chief Godlove, mwisho wa siku anaokota. Ndio naona sasa Chief Godlove, umeona haya mambo sasa.
Kwa hiyo amesababisha.
Unamuokotesha? Haya mambo yamesababishwa na Chief Godlove. Kamuokotesha kule, kaenda nani kule.
Akaenda kwa watoto wa chuo.
Ameenda kutia bumu akasema mimi nita nani.
Kwa walagai.
Hela anaokota kwa Chief Goodlove anaenda kwa watoto wa chuo. Hayo sio maisha bwana. Umenielewa?
Kwa hiyo anazingua.
Mwijaku amezingua.
Okay.
Mimi binafsi nasema ukweli. Mwijaku kazingua. Na kama
Kama lakini kama kweli.
huu ni ukweli bwana. Tuanze kupindisha nini maneno?
Nataka kusema wangemtaja tu.
Sikiliza, uwezo ukatajwa, kwani ngoja kwa nini wasimtaje Baba Levo? Kwa nini wasimtaje Chief Goodlove? Kwa nini wasimtaje Uchebe? Kwa nini wasimtaje Diamond? Kwa nini wasimtaje Harmonize? Harmonize tulisikiaga za mama yake na mtoto wake Paula na Kajala. Tulisikia. Mwisho wa siku Salim aling'olewa hadi ubalozi wa CRDB.
Oh.
Au umesahau?
Okay, na.
Unakumbuka? Sasa leo hii huyu ni nani? Atolewe hata huko kwenye ubalozi kama anakuwa anatutangazia haya.
Lakini wana si watoto wadogo.
Nani? Vile vitoto vidogo na wewe vya chuo umeenda kuleta, unaenda kuwaleta usherati chuoni. Yeye chuoni alikuwa anatafuta nini?
Kwani wamekutana chuoni? Wamekutana
Wapi wamekutana? Wamekutana wapi?
mtaani.
Huko huko ndo amewafuata. Kwa nini asiwaambie kwamba nyie watoto wadogo msome?
Akawalagai.
Kwa nini asiseme msome?
Anawalagai.
Kwa hiyo yeye vihela vyake alivyopata kutoka kwa Chief Goodlove kaenda kulagai watoto wa chuo.
Okay, sawa, neno lako moja kwa vijana ambao mnapenda kuwa na michepuko mingi.
Mimi nataka niseme kitu kimoja. Sisi vijana ambao tunapata nafasi kuwepo front of the camera, tunaonekana watu wanakuwa tuseme wanakuwa interacted na sisi. Umenielewa? Au wanavutiwa na sisi. Sisi kama ma influencer, tuna influence kwenye vitu vingi. Mimi leo niko hapa, kesho na kwa mfano mimi niseme kitu kimoja. Mimi nimekuwa ni balozi wa makampuni tofauti tofauti, lakini hakuna mtu ambaye amesha wahi jua, yani tuseme baadhi ya majirani zangu, marafiki zangu hawajui kwamba mimi ni balozi wa makampuni. Kwa mfano najua nina chimbo la vijana Bei Kitonga Jezi, mimi ni influencer wao, mimi ni balozi wao, natangaza zile bidhaa zao. Mimi nimekuwa balozi wa Fashers Natural Product, natangaza mimi, lakini hakuna mtu ambaye anajua zaidi ya wateja ambao wananufaika na product hizo, umenielewa? Wakiniona mimi natangaza basi wanaweza kunufaika. Lakini tunavyokuwa tunakuwa mabalozi, ubalozi wetu tuutumie vizuri, isiwe kwamba tunakuwa mabalozi tunaenda kuharibu watoto wadogo. Kwa sababu tumepata 200 300, tunaenda kwa watoto wa chuo tunawagalagai, kwa sababu maisha ya watoto wa chuo tunayajua ni magumu. Umenielewa? Mara sijui nimeishiwa kopi, sijui.